Wana wa Hai, makamanda Peoples, no reform. Kwa majina kama mlivyotambulishwa, naitwa Lucy Owenya, ambaye Owenya ni mume wangu na Philemon Ndesamburo marehemu ni baba yangu, ambaye alikuwa ni kati ya waanzilishi wa chama hiki. Alikipenda chama hiki, alikipigania chama hiki, na sisi tutakipigania mpaka kieleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko kwenye chama hiki kwa sababu kinapigania haki, kinapigania demokrasia na uwajibikaji wa wananchi kwa uhalisia wake. Tunasema no reform, no election. Na tunamaanisha wote mliingia kwenye uchaguzi, mliona katika uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Si wote mlishiriki jamani? Mlipiga kura? Zilienda wapi? Si waliiba? Maboksi ya kura si yalikuja? Si walitangaza watu waliotaka kuwatangaza? Ndio maana tunasema nini? No reform, no election. Na tunamaanisha lazima wabadilishe sheria za uchaguzi, tupate tume huru ya uchaguzi ambayo itasimama, itamtangaza yule aliyeshinda. Kama Chadema ameshinda atangazwe, kama ni CCM atangazwe, lakini si waje wakatutangazie mtu ambaye wameshampigia kura wanasema huyu ndiye aliyeshinda. Tunawaomba, tunawaelekeza serikali, kama kweli wana uhakika wanapendwa na wananchi na wanajinadi kwamba wamefanya mengi mazuri, watuachie uwanja huru, tuingie kwenye mapambano. Waliweka jeshi la polisi pembeni, kazi yao hiyo ni kutulinda. Tuingie kwenye mapambano, twende tukawaeleze wananchi tunaenda kufanya nini, alafu waone kama watambulia hata kura moja. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi mtuunge mkono kwenye hili, kwa sababu wote mnajua hamna uchaguzi ambao ulio huru. Wote tupige kelele, wote tukadai tunataka tume huru, tunataka sheria zirekebishwe, uchaguzi uwe huru wa haki na aliyeshinda atangazwe. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki, na ninaomba sana muendelee kuiombea amani Tanzania. Wanasema kuna amani, lakini kwangu hakuna amani, kuna utulivu. Kama kungekuwa na amani, tusingesikia watu wanatekwa, tusingesikia hamna watu wasiojulikana, watu wanatekwa mchana kweupe kwenye mabasi, wanaokotwa asubuhi wameuawa, watu hawajui wanakula nini, kesho yake hawajui watakula nini. Kuna mtu kala asubuhi mpaka sasa hivi hajui atakula nini. Tumezungukwa na mlima mzuri hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Kilimanjaro. Mapato ni mengi, lakini mnafaidikaje watu wa Hai? Ukitoka hapa tunatembea siku sita umefika kwenye kilele. Si kuna mapota na magaidi hapa wanapanda mlima, lakini nyie mnafaidikaje na mlima huu? Ndio maana tunasema hapana amani, pana utulivu tu. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu huko aliko, maanake tunajua si mhaini, yeye anapigania haki, wameamua kumkamata, lakini kwa Mungu kila kitu kina nini? Kinawezekana. No reform. Mungu awabariki sana.
Asante.